Msiba, na ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani na wewe na marehemu mlikuwa mkifahamiana vipi?
Jina langu naitwa Sakina Mdoe. Marehemu ni mwanangu, mtoto wa shemeji yangu. Mume wangu mimi na baba marehemu tumbo moja. Kwa hiyo marehemu ananiita mimi mama.
Nini unafahamu kuhusiana na hichi kifo chake?
Kifo chake nimepigiwa simu na mdogo wake ambaye ni mwanangu mimi, anaitwa Omari Nyanza. Akanambia, mama, huku kuna tatizo, mwanao Athumani haonekani, ana siku kama 10 hivi za nyuma hatumuoni. Tukipiga simu haipatikani simu. Mpaka leo tuko kwenye mazingira ya kumtafuta. Sawa, nikakaa nyumbani, lakini napiga simu. Nikipiga simu naulizia, je, mmempata? Wanasema hatujampata. Je, mmempata? Wanasema hatujampata. Mpaka juzi majira ya magharibi tunafuturu, akanipigia simu, mama, kaka kapatikana, lakini ameshafariki. Kapatikana? Kapatikana wapi? Nyumbani kwake, amechimbuliwa kwenye shimo nyuma ya nyumba. Kwa hiyo mwili ya sasa hivi umeshachukuliwa na askari, unapelekwa hospitali. Basi mimi kwa vile ni majira ya usiku ule sikuweza kuja. Asubuhi ni jana nikaja. Tumeshinda hapa, tumelala hapa mpaka leo hii. Mwili haujapatikana.
Kwa maana mwili hujatoka hospitali.
Mwili haujatoka hospitali, bado wako kwenye uchunguzi. Jana ile walivyokwenda kufuatilia wakaambiwa wapeleke mtoto na ndugu wa marehemu wa tumbo moja na mama mdogo wa marehemu wa tumbo moja kwa uchunguzi zaidi wa vinasaba. Leo wamepelekwa, wameshachukuliwa vipimo, tunasubiri jibu kutoka hospitalini. Na jibu lililotoka pale wamesema kwamba watawaita kuambia mwili wameshauchunguza uko tayari ukachukuliwe.
Pole sana. Na mama, baada ya kufika hapa na kuambiwa kwamba mtoto wako amepatikana lakini amechimbuliwa, ulivyofika hapa, kama uliuliza sababu zilikuwa nini mpaka kuchimbuliwa, walisema nini?
Mimi nilichogundua hapa, walidai kwamba alikuwa anaishi na mwanamke. Huyo mwanamke hajafunga naye ndoa wala hakuzaa naye, ila tu alikuwa anaishi naye. Ndo huyo mwanamke kuulizia, wakasema kwa uchunguzi zaidi mwanamke alifuatiliwa, akachukuliwa, akawekwa ndani kwa siku kama 3 nadhani, sijui ya 4 ndio katolewa kwa zamana. Lakini mpaka muda huyo mwanamke katoroka, hayupo.
Na kama unakumbuka mtoto wako huyo marehemu Athumani ameacha watoto, na je, alikuwa kwenye ndoa au hakuwa kwenye ndoa?
Ameacha mtoto. Ameacha, ninavyokumbuka mimi, ana mtoto mmoja mkubwa hivi anasoma form 4. Ila tu hakuwa kwenye ndoa kwa muda huu.
Huyo mtoto alizaa na huyu dada ambaye unayemsema kwamba au ni mwingine?
Huyu alizaa na mke mwingine. Hajazaa na huyu dada. Huyu dada ina maana hajazaa naye.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.